Yako ni kubwa.
Amen. Injili ya Yesu kama alivyoandika Luka, ile sura ya 11 mstari wa 11 wake mpaka 13. Mtu wa pili asome kitabu cha Ezra ile sura ya 10 mstari wa 4 peke yake. Wale ambao wanaandika wanaweza wakaandika Injili ya Yesu kama alivyoandika Mtume Luka au Dr. Luke, ile 11 yake na 11 mpaka 13. Mrushie basi Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Zidisha makofi zaidi ya pale kwa ajili ya rehema za Mungu. Kuonekana asubuhi ibada kwa muujiza kutoka Yesu. Salimia watu wawili walio karibu yako, waambie nafurahi kukuona ndani ya ibada leo. Ile ni muujiza kubwa kuliko zote. Mwambie nafurahi kukuona. Roho yangu inasikia amani kukuona ndani ya ibada leo. Ongeza makofi ya shangwe, tufundishe kidogo neno la Mungu. Amen. Naitwa Evangelist Néhémie Radja, nimetokea Telecom Golgotha Mungu CEPAC. Mungu amenipa neema kuwa Kabuye siku ya leo. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Siachi kuitumia nafasi hii kuleta asante kwa baba mchungaji pamoja na baraza yote kwa upendo na kutuweka hapa wiki hii, kwa kutuvumilia kwa mengi. Tunasema Mungu wao awe baraka kwetu. Haleluya. Nashukuru pia wewe ambaye ulikuwa na mimi juma mzima hapa tangu lendi mpaka leo. Mungu tunayemtumikia akupe neema ya kuzidisha. Suseme tu amina. Hakukuwaki njia ingine ya kupokea baraka muibada isipokuwa tukuitika amen. Haikuwaki. Haleluya. Baraka zote za madhabahu zinapita mneno linaitwa amen. Tuseme amen. Ndio maana unaposikia wanasema kitu, itika amen. Ndio maana Musa alipotoka na kitabu cha sheria mlimani, alipokuja nacho mbele ya watu, Mungu akaambia Musa, utakaposoma haya maneno mbele ya wana wa Israeli, batakapoanza itika amen, itaishi kwao kama wanavyowatamkia. Haleluya. Ndio maana neno amen ni mkono wa kupokea vitu mlimwengu wa roho. Mpige tena Yesu makofi ya shangwe, tufundishe kidogo. Tangu Jumatatu tulianza sema juu ya somo linasema moyo wa baba. Amen. Bangapi tulikuwa nao juma mzima hapa? Ubarikiwe mliingia katikati ya wiki, Mungu akubariki sana. Naomba ulizulika na kazi, Mungu pia akubariki kufika leo. Haleluya. Tulianza sema juu ya somo linasema moyo wa baba. Na ile Jumatatu, yani lenzi, tumeanza fundisha juu ya baadhi ya vitu vinye vinalala ndani ya moyo wa kila baba. Haleluya. Tumeanza sema juu ya kitu cha kwanza ambacho ni moyo wa huruma, kitu cha pili uvumilivu. Tumeanza sema malezi tangu mercredi na imeisha jana malezi. Ilikuwa kipengele kirefu kabisa. Na leo ndasema kitu cha ine, na ni hapa tutafungia leo, ambacho kiko ndani ya moyo wa baba. Ni hiki tumesoma katika Luka 11:11 yake. Mumoyo wa kila baba muko kitu kinaitwa responsibility. Sema nawe responsibility. Kitu cha ine kiko ndani ya moyo wa kila baba muko kitu kinaitwa responsibility. Nani atasema mkiswahili? Nini? Jukumu. Amen. Mumoyo wa kila baba muko kitu kinaitwa jukumu. Haleluya. Nini jukumu? Amen. Na hii ni kitu cha kiroho sana ambacho tutakiona asubuhi ya leo katika andiko hizi mbili ambazo tumezisoma. Abarikiwe Bwana Yesu. Nasema tena abarikiwe Bwana Yesu. Abarikiwe Bwana Yesu. Wale wenzetu wako nyuma mtatuvumilia, tuko majengo, mtu mforce force mnione vile vile. Haleluya. Nasi tuko bafupi, hatuko barefu.
Mtuvumilie vile vile kisi mnatuona. Amen. Pamoja na hii, ni kweli kuitwa baba sio kitu chepesi. Nilisema katikati ya wiki, ninaposema moyo wa baba hatuja eskominie ba mama. Ndio maana tumesema kwa kutagatisha somo letu mwiki tukasema moyo wa mzazi. Amen. Ile njo inatakata mzuri, moyo wa mzazi. Kuitwa mzazi sio kitu chepesi. Uwe mzazi wa kiroho, awe mzazi wa kimwili. Ukisikia tu mtu anaanza muita mzazi, mvulie chapeau na umheshimie. Haiko mtu wa mizaa tena ule. Haleluya. Abarikiwe Bwana Yesu. Kwa sababu lugha ya Biblia inasema mtu akianza itwa mzazi, pale pale anaingia mstati ya kuitwa Mungu. Amen. Nani wanasikia mimi nasema? Mtu akianza tu itwa mzazi, awe na tabia nzuri, asiwe na tabia nzuri, pale pale anaingia mstati ya kuanza itwa Mungu. Amen. Tuko pamoja? Njoo maana mzazi atakwe mbaraga iko na uwezo wa kulaani mtoto wake. Kuna mtu anasikia ile? Mzazi atakwe mlevi iko na kinywa kulaani mtoto wake. Kinachompa nguvu ya laana sio tu juu aliokoka, ile jina ya kuitwa mzazi yote kinampatia mamlaka ya kulaani. Ndio maana mtu wote mwenyeko hapa, uwe na kipawa usiwe na kipawa, uwe na huduma usiwe na huduma, heshimu wazazi yako. Bako na neno ya uwezo juu yako hata kama uko na kipawa. Anayesikia ile aseme amen. Asubuhi hii nimeanza sema juu ya responsibility. Haleluya. Kazi yote ya Mungu ukiipenda hawezi iweza. Amen. Haleluya. Twende polepole tutafika kwa tuko tunaenda. Haleluya. Kazi yote ya Mungu ukianza ipenda unaishindwa vile. Hakuna mtu alipendaka vya Mungu na kaviweza, haiko. Haleluya. Hivi vya kiroho dawa yake na solution yake ya mwisho uitwe juu yavyo. Naona myanisikia bado. Dawa ya hivi vitu na utamu ya hivi vitu upate wito juu ya hivi vitu. Usipoitwa utachoka mbele ya wakati. Kinachopatia watu stabilite mu Mungu ni wito. Amen. Njia pekee inayorasine watu katika Kristo Yesu ni apel yenye tulipata juu ya vitu vya Mungu. Ukiona mtu anakazania hivi ya kiroho, haiko juu anavipenda. Hakuna mwanapendaka hivi. Kila mtu anapenda saa ingie maisha yake yenye iko huru. Lakini tumewekwa utumwa kwa neno la Mungu kwa sababu ni wito hii. Amen. Ndio maana unasikia barua za Paulo anaandika Paulo mtumwa wa Yesu, maana ni esclave. Ndio maana hivi ya kiroho ukivipenda kuko siku utavichukia. Kwa sababu kitu kyote kenye ulipenda manake kiko muwezo wako wewe. Siku tena utakichukia, uko capable kukiacha. Lakini kenye uliitiwa utakiacha kwa amri ya apele yenye uliitiwaka. Mwenye tuko pamoja aseme amina akabambi. Mwenye niko pamoja naye aseme amina akabambi. Njoo maana hii korale ndio korale centrale hapana, nataka mfano. Hii korale gani? Korale ya Ibanda kule chini. Vous dérangez maintenant. Shika sana ile kwa, acha nitoe mfano kwa ile. Naona anatetea ya kwao. Haleluya. Kuna mtu anaweza penda gisi korale ashika sana na imbaka. Anaipenda juu inafanya kama voyage sana za kwenda nje ya ville. Anakuya ingia mkorale. Ule hakuijua aliitwa.
Kuna vitu vilimshawishi kupenda ile chorale. Eske mnaelewa niko nataka kusema? Siku ile chorale itaanza imba mbaya na siku ile chorale haita voyager 3 à 4, ule mtu anapaswa atoke na atakuwa yakosea. Kwa sababu vyenye vilimshawishi kupenda kitu haviko tena. Lakini mwenye ameitwa juu ya kitu kisimame, atakuwa pale. Kipate aibu, atakuwa pale. Kwa sababu yeye kinachomuweka ni sauti. Haleluya! Ni sauti aliyoisikia juu ya huduma ya vitu vya rohoni. Ndio maana kinachotutofautisha Mungu ni namna gisi kila mtu alipata appel ya hivi vitu. Nani tuko pamoja kule nyuma kumwisho? Kule kumwisho mtie mikono juu tuko pamoja. Mubarikiwe na Bwana Yesu. Kinachotupa difference mwa hivi vitu vya kiroho ni appel zetu tulipokea. Amen. Haleluya. Butumishi yetu haitofautiani kwa kuvala makoti. Haitofautiani kwa kujua Francais na Kiingereza. No, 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 no. Butumishi yetu ni wito ndio zinatofautisha. Haleluya. Nafikiri Yesu mbele aende mbinguni, mwenye angelipashwa bakia na kanisa ni Mtume Paulo. Amen. Tuseme amen. Na mwenye angelipashwa bakia na kanisa mtu wa pili ni Yohana mwana wa Zebedayo. Ule ndio alikuwa mtoto mpendwa wa Bwana Yesu. Lakini wito ya kichungaji ilikuwa ndani ya Petro. Pamoja na desordre iko nayo, me yeye alikuwa anabeba wito ya kichungaji. Kuna mtu anasikia ile aseme amen. Ndio maana kinachotutofautisha hapa ni wito zetu nazo juu ya vitu vya kiroho. Wokovu haijafika tu kutupatia karama na vipawa, lakini wokovu imekuya kutuweka kwa ba responsable ba huduma za vitu vya kiroho. Amen. Huduma yote yenye utatenda yenye hauna wito nayo, kuko siku utaiacha juu balikukorije, kuko siku utaiacha juu wengine walichoka. Lakini wito, na ndio maana naambiaka ba viongozi ya makorali, wakati unataka piga watu masanction mkorali, angalia, regeza kamba. Hapana kwa natumia visasi mkuazibu wengine mkazi ya Mungu. Sio kama unanielewa niko nataka kusema. Haleluya. Kama unataka kuleta sanction mkorali, punguza mzigo kwa wengine watu. Patia mtu sanction ni semaine, utaimba juma kesho. Hapana patia mwimbaji sanction ya 3 mois. Hakuzini, hakuna zambi alifanya. Juu tu alichelewa repetition 3 mois haimbi. Wawi kama wito zingine ndo zinaweka vingine Bukavu. Kuko ile uimbaji mtu kwa naimba njoo natumana maisha yake iko salama leo. Wewe unambloquer 3 mois, unapenda maisha yake iende wapi? Ndio maana zingine haiko discipline, zingine ni conflict mko nataka onesha mkazi ya Mungu. Nilijua tu amina itapunguka hapa makorala kuna matasema amen. Sema amina, niko nafundisha Biblia. Unajua kuna mtu yuko na utiliser conflit kuna juu ya mtu, anatafuta raison kwa ataipitishia. Ukikiasa chelewa repetition ndio anakukomolea kule sasa usikia habari yako. Muache kutumia conflit zenu kuadhibu watu ya Mungu. Tenda kwa haki, njoo watu ya Mungu bali. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Amen. Kuna mtu anasikia ile mimi nasema? Nani anasikia mimi nasema? Tulikuwa na kiongozi mmoja wa korale zamani Uvira. Ule kiongozi namkumbuka sana, niko kwa madhabahu leo, alikuwa anaitwa Michel. Ule yeye sio kama alitoka alishuka kama kuzaliwa sijui. Alikuwa mtu terrible sana. Tuko mkorale hivi, tuko naimba. Ukidéranger tu aliona ulikuwa unafanya fujo, anakuambia nakupatia sanction ya 6 mois. Maana kupiga sanction mwezi wa tatu juu ya déranger mkorale, unarudia mwezi wa kenda mkorale. Bisirani ukimkamata kunyumba kwake, anakufuata kwenu kunyumba kama hivi, kwa ile sanction ya 6 mois anaongeza iko 3 mois. Inakuwa 9 mois. Mwachulize hivi, eske ingali kazi ya Mungu au tuko tunatendeana kwa visasi? Bandugu, tuelewe kama kuna mtu wito uko nayo ya kazi ya Mungu. Ndio natumana batoto yake leo bako salama, banalindwa. Wewe unapomwikalisha hii nane bila sababu za msingi. Na pengine masanction zinatoka Pastor wa makorale hajui na baraza ina information. Mwimbaji alipigwa tu sanction juu bisirane kiongozi. Mupunguze ma conflits zingine mkorale, tutumike kazi ya Mungu. Anayesikia ile aseme amen. Amen. Baba, kitu cha nne kiko ndani ya moyo wa baba. Muko kitu kinaitwa jukumu au responsibility. Na jukumu, hakuna mtu anachungaka bamwambie afanye jukumu yake. Njoo kwenye tuko tunataka tuzungumuze asubuhi ya leo. Hakuna mtu anachungaka bamkumbushe jukumu nye atafanya. Jukumu njoo hii manake. Mtu anajua hivi vitu vinanihusu mimi. Mimi nisipotenda hakuna mwingine atafanya. Njoo kitu inaitwa jukumu. Njoo maana baba mbo nasana uko baba, siko na watoto kwa nyumba. Hata bibi yako leo kukwaza, unaweza toka bila kuacha rasio. Au nikuulize swali iko nyepesi. Unachunga kulombe rasio? Juu ya nini usichunge? Jibia wana microphone wakusikie.
Bwana asifiwe. Mimi napasha pana ile ration juu ni jukumu yangu kuipana.
Ni devoir au jukumu yako.
Ndio.
Njoo gisi jukumu inakuwaka. Haleluya. Muimbaji mwenye kuona jukumu ya uimbaji, hata kama wengine wote walishinda juu ya mvula, yeye anaweza fika pale. Kienye kinamsukuma haiko vitu viwili, wito iko ndani yake inamuima raha mpaka afike ku repetition. Amua aende kuta mipango ilibadilika kule, lakini alitimiza kwanza jukumu. Na hii ni moja ya hatari za kabambi ambazo maisha ya watu wengi kiroho yameharibika leo juu ya kuacha responsibility zao za Mungu alibaitia. Amen. Maisha ya watu wengi leo imeharibika sababu ni moja, baliacha jukumu zenye Mungu alibaitia. Na njoo maana niko nataka nishaurie kanisa asubuhi ya leo. Moja ya kitu tuombe kukanisa, tuombe Mungu atupe upako wa kutenda vitu vya rohoni. Nani anasikia ile lugha? Mungu atupe nini? Upako wa kutenda mambo ya rohoni. Haleluya. Unajua kama upako ikikuwa mkanisa, kanisa inahitaji iwe na watu wa upako. Amen. Mkila domaine lazima tuwe na watu wenye wanabebeshewa upako ya ile domaine. Ndio maana leo kanisa zetu zinaharibika juu vitu vya tâtonnement. Muko vitu vya tâtonnement. Bana bapetu na mimi banione niliimba. Achia mwenye atatubariki tusikie mzuri. Na yo usema mimi kwa hii juu na shoke. Na yo hawezi unapaswa nungunika kwa hii. Unayase pake leo hii minote yetu iko nzuri naipenda. Ilifundisha watu kubania vitu sana. Maana mtu anaona Nehemia anaweza fanya hivi, atupatii watu, atuweki watu ile Wafaransa wanasema l'homme à la place qu'il faut. Hatufanyi ile. Amen. Hivi sie tu njo baanzilishi lazima tubiharibishi. Mais amwe sie ndo tulibiharibisha. Amen. Kama unajua huyu anaweza fanya vya bie kutupita, mpatie atende, kanisa libarikiwe. Naona mnanungunika. Baridi inaanza ingia mwili. Unapoalika mwalimu wa neno la Mungu kwa kufundisha kanisa, kaza roho bakufundisha. Acha roho ya kutetemeka, kaza hasa roho. Na njoo maana naambiaka watu, kuna maombi tunayombaka makanisa yetu, mimi siipendaki. Mtanisamee parce que wazee wanaanza nikorije kwa hii, lakini mimi siipendaki. Hii ya bulamusho siipendaki. Amen. Baba leta bulamusho. Leta, siipendaki kabisa. Haiko zambi, lakini mie naonaka tunafanya unafiki kuomba hii maombi. Amen. Si tunaiombaka. Leta bulamusho Kabuye, tulamushe baba. Eske bandugu, bulamusho ikikuya Kabuye utaivumilia? Hiyo tu ndio mimi nauliza. Niuliza sasa kwa karibu yako, utavumilia matokeo ya bulamusho? Sumuulize. Muulize hivi, utavumilia resultat ya ulamusho? Ushamuuliza?
Ngoja sasa nikufundishe. Ukianza omba bulamuso, ndio maana mimi naogopaka hii maombi. Bulamuso inaletaka watu wa kila aina. Inaleta karama zote. Inaleta niveau zote za masomo. Inakogota na ba désordonné na bakogotaka mkanisa. Na watu ya hasira mingi na waleta mkanisa. Sasa resultat la mwisho inaweza leta mtu mwenye na touche ya guitare basse. Akifika hapa depose guitare basse, tupatie mwenye bulamusho ileta atubariki. Njoo resultat la mwisho sasa ile. Tuseme amina. Parce que tunaweza omba bulamusho, bulamusho bunaleta watu na tunafukuza tena sisi pekee wale watu. Nilijua tu manunguniko itaanza. Bulamusho bunaweza leta mwimbaji wa ajabu hapa Kabuye. Akiingia mkorali itika kuacha nyimbo zingine azitumie, kanisa ibarikiwe. Tuseme amina. Ile ndio resultat ya bulamusho sasa. Ndio maana unapoanza omba, ambia Mungu pamoja na kwamba niko naomba bulamusho, nipe na moyo mkuu. Sinamwambia kweli papa, bulamusho bunaweza leta mtu mwenye kuna hubiri hapa mpaka itapiko sasa itatembea. Akifika tuache madhabahu abariki kanisa. Na tukue na ile roho ya kumvumilia abariki kanisa. Si ni bulamuso? Eske mnanielewa nasema? Papa. Mimi naona mnanyamaza. Mpigie Yesu makofi ya nifundishe kidogo. Ndio maana tunapoanza omba bulamuso tutengeneze na mioyo ya kabambi ya kusupporter resultat bulamuso. Juu sie tunaonaka venye hatutaweza, tunaanza chafula venye banabiwezaka. Njoo nguvu yetu sie sasa. Vyenye mimi siwezi, amweni chafule mwenye anabiwezaka. Ni mtoe mroho za watu. Atusaidie Bwana Yesu. Njoo maana mama bulamuso bunaweza leta mtu mwanayua instrument hapa, anatengeneza som mpaka makanisa yote anakia mlomba hapa. Akifika tuache instrument aibebe. Njoo watu ya rohoni bale. Kuna mtu akiingia katikati yenu, jua kumpatia nafasi, mnampatia space, abapatie venye Mungu alimpaka. Mesie sasa vike tuko na roho ya kubana bana, iko sasa tunabana ushirikina. Mtu anabana nyimbo sasa ile ni uchawi. Wewe uanze itikia nyimbo debu de mila mpaka leo na kwa wewe peke, si uipane kwa tusikie mwingine ataibeba aye, kanisa libarikiwe. Papa bitu gani mko amo? Unaweza wazia hatuna hauna waimbaji mkorali, meju au wapatie nafasi ya kuwasikiliza. Kuna vipawa viko kanisani, meju hatuipatii espace ya kulisikiliza, tunawazia haviko me viko fasi ya kusikia, njoo hatuwapatii. Haleluya! Nasema tuachiane maespace. Amen. Haleluya! Ndio maana Petro alitaka toka hipokrite wakati Roho Mtakatifu alikuya. Anasema yeye peke Petro ndani yake, hii si kwa ajili yetu tu, lakini ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Amen. Après une semaine, ule ule Petro Roho Mtakatifu anamwambia uende kwa Kornelio ongee naye. Alipofika pale anaenda onesha tena roho ya ukabila. Haleluya. Amen. Maana alisifia Roho Mtakatifu mwenye hajui. Papa, ukianza omba bulamusho tengeneza roho iko ya kabambi. Bulamusho unaweza leta mtu hapa ni maana ni yangu yangu hafanyi dhambi, lakini mentalite yake iko sasa manake kwa sababu vile jambazi jambazi moya hivi. Tumvumilie, si ulimleta bulamusho? Tumvumilie. Na ule ukimkaramkia atakupika. Watu wote habana roho moya makanisa. Haleluya. Kuna watu neno liko linabasaga polepole, wende naye polepole, atakungola meno. Atusaidie Bwana Yesu. Unayua mtu habadiliki ghafla. Mtu anaumbika amo neno la Mungu juu limpatie mabadiliko. Ndio maana mtu anaweza batiziwa leo alikuwa jambazi mwesans. Usiwaze sema leo leo Kwanza muamini mwachie document parcelle atakuzisha hayo. Chunga neno limponde ponde afanyike kwa tikitiki. Suseme amina. Wokovu inaweza leta mtu mkanisa, lakini jua abadilike inahitaji procedure ya neno la Mungu. Ndio maana anasema Petro wa pili aseme nanyi mumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Atusaidie Bwana Yesu. Nasema tena tusaidie Bwana Yesu. Unaiwa hii kitu ya budwae na mwanzilishi inaribisha CEPAC. Yaani sisi mwanzilishi mvivu wa kuwaki. Kama kwa mwanzilishi onesha kazi kuidentify kwa mwanzilishi. Bwana mseme amen. Mwanzilishi mvivu anakuwaka. Kama kwa mwanzilishi hapa Kabuye onesha maevre zako. Tuone kabisa huyu anatumikia fasi yake ya mwanzilishi. Ndio maana akikuya hapa mtu umekuwa na neema, tutakutoa na mwanzilishi yako, tunapatia umekuwa na neema atubariki sisi. Hata unyamaze nishakwambia na ushasikia. Paske hatuwezi viharibisha juu mwanzilishi ya bibebe. Hapana. Tutakutoa na mwanzilishi yako, tunatia wa mpya mwenye atatusaidia kuona mambo ya rohoni ndani yake. Mpigie Yesu makofi ya shangwe nifundishe eglise. Na ndio maana leo makanisa yetu yanaharibika. Kuna vitu leo tunaipatia watu, haiko aseme juu wanavifanya mzuri. Tunawapatia juu tunaogopa ile cheo ya mwanzilishi isikie tuletea shida. Anaweza kuwa alianzaka korale hapa lakini ana sauti. Memugeni mwanatoka Shabunda juma jana iko na sauti yake ya bie, patia hayo nyimbo zote mjuma, atusukulie hapa sauti, kanisa lipate faida. Na mimi pia ikitokea adui yako njoo na dawa ya kusaidia upone, jinyenyekeze mbele yake akupatie hayo. Kama itatokea adui yako njoo iko na dawa ya kukuponya, acha kiburi, jinyenyekeze chini yake akupatie hayo. Juu kitabu yoyo utakufa. Bwana mseme amina papa. Useme amina. Sema amina kubwa. Njoo maana responsabilite Mungu inapatiaka mtu heshima ndani ya watu wengine. Ndio maana ukisahau responsabilite yako unariske kumwacha Mungu aende mbali na maisha yako. Kuna mtu mimi nimemuona Mathayo sura ya 4:18, napenda ili andiko sana. Sikia hapa nifundishe kidogo, niingie msemina yangu tumalize. Siku moja Yesu alitembea kule Galilaya, kule Nazareti, kulaki ya Tiberia. Alipotembea akakutanana na Petro na wenzao wako wanaroa. Ifuate bien hapa. Tuko na nani kule nyuma? Kuna watu tuko nao kule nyuma. Kanisa lote tuinue mikono tuko pamoja. Petro alikuwa na roa pale kutiberia pale Nazareti. Aliporoa Yesu anamkuta, anasema Petro, tangu leo na change kazi yako. Hautakuwa tena mvuvi wa samaki. Na kutengeneza tangu leo unakuwa mvuvi wa nani? Wa watu. Maana yake hivi, muulimwengu wa roho balivuta kontra ya Petro ya kuvua samaki. Amen. Tuko pamoja? Mnifate, niko naenda nazogea, utaelewa niko nataka kufundisha hapa. Na samaki zilikuwa ndani ya bahari zikasikia kama mwana wa Mungu anasema hivi, file za watu yote tunaweza ingia ndani, sauf file ya Petro. Kontra yake ya kuroa banaivuta. Unajua viumbe vya asili, hivi vitu vyenye Mungu aliumba, hivi viumbe ndege na vitu vya baharini viko na mamlaka kusikia Mungu kuliko sisi. Samaki zikajua mwenye alituumbaka anasema hivi, tangu leo file za watu yote hapa Nazareti zikikuya kuturoa tuingie ndani, sauf mzee Petro. Banavuta engagement yake ya bahari, banasema hata turoa tena, ataanza roa wanadamu wenzao. Samaki zikashangilia paske Petro alikuwa technicien wa kuroa. Haleluya!
Abarikiwe Bwana Yesu. Baada ya parcours ya Yesu yote ya kuhubiri injili na kufa na kufufuka, Petro anasema hata ndakia kufa na njala, mimi narudia mkazi yangu. Amen. Narudia wapi? Hii kope nilibakia mu 3 et demi sioni matokeo. Narudia mkazi yangu. Petro anarudia. Kitu pekee Petro anasahau kama contrat yake ya kuroa bali effacer. Na samaki zikajua kama mzee alisema filet za watu yote tunaweza ingia ndani. Sauf ni technicien njo nilianza sema. Petro anala, ukiachaka jukumu Mungu alikuitia na vitu vyenye Mungu aliumba ataamuru bikukatale. Amen. Ukiachaka responsabilité za Mungu alikuitia ndani yake na vyenye aliumba biko na masikio ya kusikia, fedha ziko na masikio, biashara iko na lugha. Haleluya. Petro analala usiku kucha iko na roho. Technicien haijawahi tokea tangu iko mcarrière ya pêche. Njo siku ya kwanza Petro analamka asubuhi anaangalia mu filet muko nea. Hamuna hata samaki zilikuwa zinaangalia filet kuko wako caché. Banasema nilibambiaka umu musingie. Mwende mwingie mzile filet zingine. Mais huyu anakimbia responsabilité yake. Haleluya. Samaki zinasikia mwenye aliziumbaka kama amezikataza. Asubuhi Petro anasimama kwa bahari anasema hii haijawahi tokea hii. Hata njoo nilimaliza miaka 3 siroi. Njoo ndaanza pata sheke ya hivi. Mbona hii mara ina exagérer? Yesu anatokea baada ya Yesu kufufuka, anakuya anaambia Petro na wenzake, munipatie samaki. Petro anasema hatukupata kitu. Yesu anamwambia rudia ukamate jarife lako ulitupe tena baharini. Petro anamwambia Yesu, Baba, mimi na wewe nani mvuvi? Wewe usharoa? Hapana. Nishakwambia mimi niko technicien wa kuroa. Nimelala usiku kucha sikupata kitu, na nimetumia fundi yangu zamu zote za kuroa nimezitumia, sikupata kitu. Sasa alikuwa naongea naye, akili karudia. Haleluya. Akamwambia sawa, nguvu zangu siwezi tupa tena jarife, lakini kwa neno lako. Amen. Haleluya. Nguvu zangu sitatupa tena jarife, lakini kwa ile neno. Kwa lugha nyingine, hivi kinywa yako njo ilifungaka na leo njo inasema tena niingie bahari, niko tayari kuroa paske ni neno lako njo lina décoder kote yelewekaka. Suseme amina. Mimi nasema elewa responsabilité zako, usikufe maskini. Kuna watu ni maskini leo abakulogewa, baliacha wenye balipashwa fanya mu Mungu. Bakawazia kama nguvu ndio zinatafuta franga. Kuna watu balienda hapa Shabunda wanamaliza iko miaka 10 na 20, balirudia hapa hata kinga habana. Pastor mimi bongo babangu. Balirudia hapa na viatu biko na balazima hapo. Mungu njoo anatupaka. Hakuna akili inaweza kupatia maisha. Njoo maana ukiacha vya Mungu na Mungu anaweza haribisha entourage yako yote na kuharibikia. Njoo wakati Petro anaroa anapata samaki wengi. Alipokuya njoo Yesu anarudisha tena parole, anamwambia nilikwambiaka Petro, kazi yako haiko kuroa samaki, nimekuhamisha, nishakavuta kazi. Njoo maana samaki hazikujui tena, lisha kondoo zangu. Haleluya. Chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Achore Bwana Yesu. Njoo Yesu anamwambia hivi, rudia tena mresponsabilité yako, uende chunga kondoo na uzilishe. Ndio maana kuko différence kati ya kuchunga na kulisha. Unaweza lisha mais hauchungi, unaweza chunga mais haulishi. Haleluya. Ndio anaambia Petro, uende uchunge, na sio tu kuchunga, uzilishe pia. Santé ya mtu kiroho haiwezi pishana na neno yenye anakulishiwaka. Achare Bwana Yesu. Qualité ya neno yenye wanakuhubiriaka kila siku itatengeneza maturité yako kiroho. Sina kwambia kweli. Hata hii mwili ya kawaida hii.
Chakula uko nakula inaweza tafsiri sante yako kisiku. Hii kisema sasa tunakula bishogolo lakini neema yatosha, afya iko mzuri, uende upime utaona kama uko mgonjwa, uende tu pima utaona. Sina kuambia papa. Ni juu tu tunashukuru Mungu, basi Mungu ni baba. Unasikia tunakula bishogolo, makabu chungu, lakini mili yetu inanenepa, tuko na afya. Mama, uende upime kwa hospitali utaelewa kama uko na afya. Kama naozea afya ni kunenepa utashangala. Uende upime utaelewa. Ndio maana kwa hospitali wanaoblisha kama mtu sikule mboga moja kila siku. Leo kule nyama, kesho kule kasamaki, kesho kule maragi. Donc ile vitamini yote kwa mboga mbalimbali uweke hayo mumwili, juu mwili ipate afya. Ndio maana kanisa linahitaji lifundishwe doctrine zote za Biblia. Kama ni doctrine ya sanctification, ba kanisa ifundishwe. Kama ni doctrine ya ufalme wa Mungu tufundishwe. Kama ya enlèvement de l'église tufundishwe. Kadiri mtu kona kula mafundisho tofauti tofauti kila siku yenye iko na uzima ndani yake, anaweza kukomala vizuri. Ndio maana Yesu anasema mtu akiona kiu aje kwangu anywe maji, naye hataona kiu tena milele. Amen. Ndio maana ninaanza fundisha hivyo siku ya leo. Kuna vitu kama vile tatu au nne nimeanza kuviona hapa, na hapa ndio nitamalizia asubuhi ya leo. Nimeanza kuviona ambavyo vinaonesha mtu kama wokovu yake inakuwa na misingi au imekomaa. Haleluya. Vitu ngapi nimesema? Vitu nne ambavyo nimeviona vikiwa ndani ya mtu, unaona kama wokovu yake inaanza komaa. Acha Bwana Yesu. Kitu cha kwanza ni maisha ya utakatifu. Sema tena utakatifu. Wokovu sio kurukaruka hapa mkanisa. Wokovu sio kutabiri tabiri hapa, na ndio maana mko anatudanganya. Wokovu ni kuafishe utakatifu ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema mnifuateni mimi kama vile mimi ninavyomfuata Kristo. Amen. Ndio maana Yesu ameanza fundisha, anasema hivi, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni? Kwa lugha nyingine Yesu atasema hivi, mkitulia ndani yangu, eske mnaweza kosa kitu? Hamwezi kosa kitu. Haleluya. Mungu hawezi kubariki zaidi ya ufahamu yenye uko nayo. Hawezi. Kiwango ya ufahamu, intelligence uko nayo itapima na baraka zako ulimwengu wa roho. Ndio maana moja ya maombi yenye Mtume Paulo ameombea kanisa la Efeso, anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe mpate kujua tumaini la mwito wenu. Amen. Haleluya. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la mwito wenu. Paulo anasema kwa Wafilipi, muenende kwa hofu na kutetemeka mbele zake. Si tu nikikuwa pamoja nanyi, hata nisipokuwa pamoja nanyi, muafishe utakatifu. Ukienda Burega, onesha utakatifu kule. Ukienda Rwanda, usiache utakatifu kule. Fasi yote tutakuwa, lazima batu wajue kama tumeokoka. Ndio maana nimesema jana hivi, ukienda Burega mkazi ama Uvira au Kolwezi, popote pale utaenda mrepublike, ewan, uyuwe venye uko nafanya kule, tunaweza shindwa kuvijua leo, lakini siku utakufa biografia yako itatuambia hayo. Nani mnasikia mimi nasema? Unaweza fanya zambi Shabunda, hatutajua. Mais siku utakufa, zambi zenye tuliomba kama maombi asikufunuliwaka, biografia itatuambia hazo bien. Na njoo na bilio vingine viko naleta aibu kanisa. Unashangaa kwanza tangaza. Mtumishi alioa mke wake wakazaa watoto 7. Na mimi napenda kama basoma biografia wanafika nasema mtumishi. Juu bajue stati yako bien. Lakini kwa katika kupita pita kwake banaanza tengeneza lugha maybe itaeleweka tu. Akabahatika kupata mwingine mtoto mmoja huko kule Shabunda. Papa, tuko hapa si hatuiko kwa na mtoto. Siku utakufa zambi zote ulifanya msiri zitajulikana. Ndio maana kama ungaliki na wakati ya kuishi maisha matakatifu, ishi hayo. Dunia hakuna siri papa, hakuna, hakuna. Nasema tena hakuna. Fanya venye utafanya, Kabla kanisa lijanyakuliwa, tutajua ulifanyaka. Fanya tu. Amen. Na ndio maana mimi unaona wakati mwingine hivi akosema tuombee afya yetu wapate ndoa. Wakati mwingine sivipendaki mimi. Wakati mwingine sabini bariki kabisa. Sie tuko nateseka. Tuombee watoto baolewe. Yeye usiku yote analala kwa kutumia bagarso mafoto avali manguo. Njoo uelewe sisi tuko nateseka maombi sasa. Haleluya. Njoo maana kinachopatia watu majibu sio maombi kwanza, ni mabadiliko ya tabia. Tabia ikibadilika inaweza patia maombi chance ya kupita. Kinacholeta baraka sio maombi, ni mabadiliko ya tabia. Njoo maana mtu mmoja alikuwa kwa mkutano quelque part hapa Bukavu. Dada mama kakapiga magoti, iko nalia, papa niombee, naombee, naona sasa vile siku zangu za kuishi zinakuwa hatari, Mungu anikumbuke na mie, nakuwa na aibu. Nikamwambia nini shida? Ase, baba niombee. Watu wote tulikomana nabo bashaolewa, lakini mie tu si bali nitupiani. Kila relation ikianza après 3 mois inakufa, après 2 mois inakufa. Uko naenda mbele ya watumishi wenye basirimuki. Mimi usilete kwa buiwai. Amen. Nikamwangalia, nikamwambia simama, toka uende uanze nawa, utakate, utaolewa. Ndio nimjibiaka tu, uende uanze takata, utaolewa. Uchafu ndio nakuhamisha kutokuolewa. Kuna tabia zingine zinaweza zuia maombi sipate nafasi kwako. Eske mnaelewa niko nafundisha? Nikamwambia hivi, uende uanze nawa, uchafu ndio nakutesa. Tunaweza omba hapa, majibu ya maombi inakuya, inakuta wewe umeharibika. Maombi inatengenezaka kriteria ya pia kukupitisha. Amen. Maombi ikitaka leta majibu inakutengenezea kriteria yenye watu wakiona inakuvusha. Njoo maana naambiaka jeunesse benzetu ba garçon kama vile ba fille, dunia ya leo hakuna mtu uko navuka bila sababu. Kila mtu uko naoa na kuolewa na kupata vitu kwa sababu mbalimbali. Kwa nini mimi nasema? Kuna fille akiolewa iko naolewa juu alizaliwa mjamaa kitajiri, inampatia chance ya kufanya nini? Munifate bien, si ya zarau mtu, niko hata nikufundishe uelewe kubakia bien katika Mungu. Kuna fille iko naolewa, ndio inampatia chance ya kuolewa ni jamaa alizaliwa ndani. Mnaelewa ile? Alizaliwa mjamaa kitajiri, ile jamaa inampatia bahati ya kuvuka. Haiko wakiana, haana vya ajabu, lakini familia alizaliwa ndani inakuwa migulu ya kumtembeza kwenda. Tuko sawa sawa? Kuna mwingine pia anaolewa juu ya buyana yake. Paske kila kitu kinapitishaka mtu mlimwengu wa mwili. Kuna fia anaolewa hana masomo, jamaa yake iko dhaifu, hana kipawa, lakini ameumbwa iko belle. Ile buyana inakuwa sababu ya kumvusha. Kuna mwingine hana buyana, jamaa iko dhaifu, lakini amesoma. Masomo inafanya nini? Haleluya. Kuna mwingine sio masomo, sio jamaa, sio sura, kipawa Mungu alimupa inashawishi watu. Amina. Kipawa inampitisha. Ukiona muvyote mimi naongea dada, hakuna venye uko navyo, kamata Mungu na mikono mbili. So unaona mnanungunika. Ukiona muvyote mimi naongea hakuna kitu kinaweza kupitisha vile mimi nasema, ikala kwa magoti, tutafute Mungu wa huruma tutendee sasa. Mimi unakuta bafie yetu vyote mimi naongea hakuna venye anaweza vinaweza mpitisha, na maombi hataki. Huyu si ni kutuchokesha tu. Bo, unataka hasa nini? Bo, niulizia yeye mweko karibu yako, wewe unataka hasa nini? Vyote hauna na maombi hautaki. Njoo maana nafundisha kanisa. Moja ya vitu vinaonesha kama mtu amekomaa sasa, anapoanza ishi maisha ya utakatifu, anaanza kujikarakterize na watu wengine. Amen. Utakatifu inalipa kuliko maombi. Unajua ile utakatifu inalipa kuliko maombi. Kitu cha pili Kinaonesha mtu kama amekomaa na wokovu wake uko na mizizi ndani yake, ni maisha ya kushiriki ibada. Sema ibada. Ukristo yote haina desturi ya kushiriki ibada, Ukristo ile nakufa. Amen. Na hapa ndafundisha kwa hasira na huzuni sana. Amen. Unajua huku kwetu bumasikini ingine tuko nayo ni kukosa kupatia Mungu nafasi ya ibada. Amen. Tunachambaka Branhamiste sisi. Eske tunabazidia kweli kushiriki ibada? Me tunabachambaka. Bukristu yako, Mungu mkubwa ndani yako atajitafsiri kulingana na namna unavyomshiriki ibada. Maana ibada inakarakterizaka Mungu gani unabeba ndani yako. Ukiona mtu hana mkilitiri ya kupenda ibada ya kanisa, ule mtu ameharibika. Inakuwa mbegu ya kukufa sasa. Amen. Kila Ukristo wa kweli, ndani ya ile Ukristo muko amo bidii ya ibada. Hauwezi sema kwa Mkristo kamili na hauna kilitiri ya ibada, unadanganya watu. Kila mwenye alisemaka iko wa Mungu, lazima ibada iko sehemu ya maisha yake. Na njoo maana kuna tofauti kati ya kupenda Mungu na kupenda vitu vya Mungu. Unaweza wazia na mtu anapenda Mungu, kumbe anapenda njoo interese zinaikala mu Mungu, hajapenda Mungu bado. Amen. Haleluya. Kuna mtu iko na juhudi Kabuye, haiko ase juhudi ya wito au juu anapenda vya Mungu. Iko na juhudi jiko na intere mu vitu vya Mungu hapa Kabuye. Siku mtamnyang'anya havyo na ndio siku juhudi itaishi. Si mimi nawaambia. Naona mnanungunika sasa. Sema amina nifundishe. Kuna mtu yuko na juhudi Kabuye, mnawazia seme huyu baba anakuwa na courage, huyu mama, huyu dada iko na courage. Wewe tu mzimishie kale kenye kana mtia courage. Uone kama atakia mkanisa tena. Na njoo maana kuna watu kwa makanisa yetu juu ya masomo. Tulimwangaje kwa masomo yetu ya kanisa na tukamoblisha afanye nini? Ule alikuwa juu aliitwa, anakuya juu asauvegarde kazi yake isiharibike. Njoo maana kwa kufundisha hivi asubuhi ya leo, siku moja Yesu yuko mu village moja yuko anafundisha. Alafu Petro, nisikilize hapa, anaenda ambia Yesu, mzee, yapata siku tatu tuko na hawa watu tunatembea nao, hawajakula wala hawajafanya nini, hawajanawa. Kumbe tuwaruhusu barudie kwa kwao batafute nini? Chakula. Yesu anaambia Petro, muwapatie chakula. Haleluya. Muwapatie nini? Chakula. Ye Petro anasema, mzee, hatuna chochote isipokuwa mtoto mdogo hapa ana samaki ngapi na mikate. Yesu anazimultiplie. Nifuate pia hapa, kuna kitu nataka nikufundishe juu ya maisha ya ibada. Ukianza enda kwa Mungu juu anakuwa anabariki, utamwacha mbio. Hata asipobariki tutabakia watu ya Mungu. Hata tusipojenga magorofa hatutamwachaka tena, paske tuko kwake juu roho zetu si tulizisalimisha tu. Haleluya! Roho zetu zilipona kwanza. Yesu anakulisha watu 5000, njoo hesabu ya Biblia ya wanaume ile, bado watoto, bado wamama, bado bafie, njoo hesabu ile, na bado ba jeune garçon ya âge ya chini ya 30, njoo bakohesabilika beko chini ya ile âge. Atende Bwana Yesu. Sasa après 2 jours Yesu anatoka mwele village anaenda mu village ingine, ville ya Kapernaum. Alipofika Kapernaum, wale watu wakaanza mtafuta Yesu mwa ile village, bakamkosa, bakapanda mapiroge sino mitumbu, bakavuka ngambo, wengine bakapita Nazareti, bakaangukia mpaka Kapernaum. Balipofika kwa Yesu, jambo la kwanza waliambia Yesu, mzee, unatumanke sana, tuisha kutafuta tunakukosa. Uliendaka wapi baba? Unaweza danganya Pasteur Zachée, hauwezi danganya Yesu. Unaweza danganya mimi, hapana Yesu. Fanya ujanja kwangu mimi Néhémie. Fanya ujanja kwa Pastor Milenge na wengine wasio kwa, hapana Yesu.
Yesu alipowaangalia akasema, bandugu, tusidanganyane. Hamjanitafuta juu mnanipenda. Amen. Mikate yangu yenye mlikula juzi ndio inatuma mnanitafuta leo. Haleluya. Baliposikia sema wakachoma mioyo wakasema mzee anatutambua kabisa. Haleluya. Baki Yesu alitawaambia hamjanitafuta juu mponye roho zenu. Mnanitafuta juu tumbu zinawapatia mapesho ya mahitaji ya kula. Ndio maana mnakumbuka mikate yangu mlikula juzi. Kuna watu walitafuta Mungu juu ya mikate. Na ndio na siku mtabanyang'anya mikate na kiu inaisha, na huduma inaisha, na juhudi inaisha. Na wanaanza singizia magoti na luma. Hakuna magoti, walinyang'anya njoo mkate. Njoo maana kwa Mungu tuwe na faida, tusiwe na faida, tujitoe kwanza roho, mwili na akili, tutumikie Mungu. Yesu akamwambia, na leo mtakula. Asema amua hata hivyo, hata kama ulituambililia, lakini amua hata hivyo basi tutakula na leo. Sasa mbele mtakula, anaambia Petro waketishe matita matita. Petro anawaketisha vikundi vikundi. Anasema wandugu, mbele tutaanza kula, niko na neno nitasema kidogo. Na leo tena mtakula msiogope, na leo mtakula msiogope. Ona mwanadamu wote kwenye chakula iko, anaweza angusha heshima yake juu ya chakula. Ndio maana unaweza ona mama yetu hapa mkanisa iko na mtaratibu, iko na hekima. Uende tu leo mkitchen party Cesar. Utaona hawa waimbaji wetu tuko nabo, utawaona sasa. Achere Bwana Yesu. Yesu ana prendre parole, anasema mbele mtakula wandugu, lakini niko na maneno machache ndaisema. Mkate ulioshuka kutoka mbinguni ni mimi. Bwana sema mzee, mbona juzi tulikulaka tu kuongea hivi vyote? Haleluya. Anasema mkate ulioshuka kutoka mbinguni ni, anasema kitu cha pili, mtu akila mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima ndani yake. Wakaambia na hapana mzee, juzi ulitupatia katume hivi ya kusema sema hivi ya kwanza. Wakaanza ambiana hivyo, nasikia mzee yuko anaongea. Sasa tumvumilie kwa tusikie. Akasema wandugu, mtu akila mwili wangu na kuinywa damu yangu, kama vile mimi niko hai kwa Baba, na yeye atakuwa hai kwangu. Wayahudi wakasema hivi, mzee, ukiana na tuzarau. Amwa hata juzi atupatia chakula kusemaka yote. Tunakuwa kama carnivore. Tukule nyama ya mtu. Hata akasema bwana, mwaka ambia mwenzake hivi, wewe utabakia. Mimi akiongeza neno ya pili hapa ya hivi hivi, mimi naanza enda. Tunaona huyu bwana akianza kuhubiri hamali zake. Akasema hivi, na neno ya tatu njoo hii. Mtu baba zenu walikula mana wakafa jangwani. Lakini mtu akila mwili wangu, maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mtu akila mwili wangu na kunywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Bakasema hivi, mzee, mimi sitabakia, mimi naenda. Mkutano ya watu plus ya 20,000 bakaanza tawanyika. Tawanyika. Yesu anakia shangala mwantourage yake, anabakia na watu 12 ambao ni wanafunzi. Anasema hivi, mwewe ndio mnachelewa tu hapa. Mwewe mnangoja nini? Sina mweye mwende. Njoo anaambia Yesu. Petro anasema mzee, twende tena kwa nani? Napenda hii neno. Napenda hii neno. Twende tena kwa nani? Mwimbaji makofa anaimba seme, tumeupata uzima katika pendo. Tumeupata, tumeupata. Haleluya, katika pendo. Tumeupata, tumeupata uzima katika pendo, katika tumeupata, tumeupata uzima katika pendo. Piga mikono, tumeupata, tumeupata uzima. Haleluya, katika pendo la Mungu.
Tumeupata, tumeupata uzima. Haleluya, katika pendo la. Siweza piga mikono tena. Tumeupata uzima. Haleluya, katika pendo la Mungu. Tumeupata, tumeupata uzima ya katika. Makofi mazito kwa Yesu. Yesu anasikia Petro anasema, mzee, twende tena kwa nani? Na kwako njoo kuko maneno ya uzima. Batu wote batakuacha kusaa moya. Benye batakuacha asubuhi baache baende. Mchana Mungu ataleta wengine. Benye batakuacha tu sere acha baende. Tesere Mungu ataleta wengine. Kadiri watu wanatoka wengine wataingia. Anasema kwa Zaburi, kizazi huja, kizazi naondoka. Batu wote watakusaliti kushamua. Wengine watakusaliti asubuhi, magharibi wengine watakukumbatia, wengine watakutupa hapa. Kwa Farao watasema, tumpate wapi mtu kama huu ambaye ndani yake mnajaa Roho Mtakatifu? Natamka asubuhi ya leo kwa madhabahu hii, ufanyike hitaji kote utafika, kote kwa utafika, watu uko mbosea watu wana karasa kukupata. Sema inawezekana. Unajua sie watu tunawazaka juu ona katala mtu, manake watu wote vile wanamkatala. Hapana, ukichoka mtu achae kwa amani. Benye bako na besoin naye batamtafuta. Sina bambi. Usiwaze kila mwana chukia Kabuye njo mubaya. Kuna mtu chuki yako mzee Pastor Zachée, mimi napenda kitu. Kuna wakati Mungu anatumia mikono ya maadui kutusogeza sogeza. Kumbe wako wanatusukuma sukuma. Kuna wakati Mungu anakomplike maadui, anaitiliza mikono ya watu wabaya batusogeze sogeze. Bana wazee wanatusukuma, kumbe wanatusogeza kwenye Mungu anahitaji tufike. Anayekuwa na hatima kubwa hapa, ampigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Naiona kesho yako iliyo bora, naiona kesho yako itakayotafutwa, naiona kesho yako ambayo itakuwa mpisho ya watu. Makofi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na mimi nakwambia hivi mbele nifunge neno la asubuhi ya leo. Ukiandikia mtu message inamaliza inamaliza 2 jours, iko connecté, iko na chama stati, lakini hasomi message yako, bloquer, achana naye. Sina kwambia kweli, bloquer, achana naye. Unako watu wako na masarau. Ayo unaweza maliza 48 heures dita au unaona message kwa telefoni yako. Bloquer haya, achana naye, achana naye. Bloquer haya, bloquer haya. Unajua mie mtu mwenye nimekutana naye tu duniani hawezi ni maraha. Hawezi. Kinisumbua natia pembeni na angaje mwingine tunaenda naye. Sina kuambia kweli. Ukiniima raha na kutia pembeni. Njia ya kwenda mbingu haipitii nyumba yako, ndakutia pembeni. Nisikie gonjwa tension juu yako, ndakubloke, maisha yanaendelea. Makofi mazito kwa Yesu, nasema ndakubloke kwa jina la Yesu na maisha yanaendelea. Haleluya. Upunguze madharau, upunguze madharau. Mwenzako akuandikie, umalize 3 jours, unatia stati, unasiconnectaka, lakini hauwezi kabisa kumjibu. Mie na kubloke. Kukuonesha kama hauko kitu na kubloki. Bloki. Tuone kama ndalala njala juu ni kubloki, ndakubloki. Sikie ni ima raha. Na mimi niko nawaambia hivi, ba correspondant yote benye wako mtelefone yako, mwenye hawezi kusaidia mhitaji urgence au yako na ba correspondant. Upate shida ma correspondant yote mtelefone, akona utakimbilia hata upatie $100 au naye ba correspondant yako. Vuta, uombe Mungu akupatie correspondant. Vuta, vuta, vuta. Sina kwambia hivi. Na kuombea Mungu akupatie watu njia zako, benye batakuzuia jinsi huko, benye batakosoa kosoa, benye batakubeba na udhaifu yako, batakubeba na makali yako. Nani atasimama mshangilie Yesu? Na iona kesho yenye nguvu. Haleluya, haleluya.
Pa, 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 pa. Naiona kesho yenye nguvu kwa ajili yako. Papa. Amina. Mudunia unaweza kufa haraka. Jo, kamata maisha yako naipatia mtu aikontrole. Mimi hapana. Nasema mimi ukichoka na mimi nakutia pembeni. Na kamata wengine. Ule naye akiisha saison na mtoa na tia mwingine na maisha yanaendelea. Suseme amina papa. Muhatua ya mashujaa, kila hatua iko na watu Mungu aliandaa. Ukitoka hapa kufika kuchai utakuta Mungu aliandaa watu wa kupokea kuchai. Saison ya kuchai ikiisha batavurugika wale watu. Unaona Karmel, unakuta saison imetengeneza wengine watu pale. Eske kuna mtu kuna nielewa hapa? Si ya kufundisha kuhama kanisa na kufundisha kuna vitu usijiwekee utumwa ndani. Mwenye aone valeur yako, piga kipasi, angusha chini. Mungu ataleta zingine namba. Abarikiwe Bwana Yesu. Nawaambia kweli, maisha unaweza kufa haraka. Jua kuwazia kama kuko mtu mwenye Mungu alikutanisha naye hamtaishi naye milele. Naye pour 2 ans. Na 2 ans ikiisha, Mungu yeye peke atatengeneza desordre mwele rafiki yenu. Mnaachana. Na ile wakati ikifika, kubali muachane kwa amani. Usipokubali kuachana kwa amani, mtakia achana kwa kupigana. Naona manunguniko inaanza sasa. Hata unungunike, niko nakwambia Biblia. Kuna watu utaachana nabo na hawana makosa. Kama tu wakati inaisha ya kubakia pamoja, tutaachana. Mbona mwitikie amina tena? Kama tu wakati ya kubakia pamoja inaisha, nakwambia tutaachana. Mungu aliona mwa Potifa, Yusufu muda kubakia mwa Potifa ilishaisha. Kwa Farao bashanza muita. Lakini erere moja iko mwa Potifa. Yusufu amepewa gerance ya vitu vyote mwa Potifa. Amepewa gerance ya nyumba, mali, mifugo na mashamba. Mungu anasema raison gani yenye ndamtoea ukiana mwa Potifa? Sina raison. Nikimwambia atoke ataniuliza, mzee, siyaona kosa ya Potifa na siyaona kosa ya nyumba yake. Mungu akasema sasa hivi ninaona hakuna raison yenye iko valable kukutoa, ndatengeneza desordre mipeke. Amen. Kuna mabaya ingine si ndio tunaiona kama mabaya, lakini tukisikia lugha za rohoni mwa ile upepo inaleta maana. Ndio maana Israeli walisikia njala, bakaambia Musa, mzee, tunasikia njala, tuambilie Mungu atupatie chakula. Ghafla tu wanasimama mwa ile bonde Kiriboti Hatava, banasikia upepo unakucha, banaanza funga macho chini, jo una mjango mko upepo ya mingi, na kila kwenye upepo na kila kiana mchanga mnaevite isingie macho. Kumbe mwa ile ile upepo ndio mnakia na maana kwa ajili yao. Inaweza kuwa ni upepo lakini njoo inaleta na baraka zetu. Inaweza kuwa ni upepo inaleta na watu wa maana ya kuja kwa ajili yetu. Ndio maana kila upepo inakuja kwa kusudi la Mungu. Acha vingine vikuye, Mungu anajua sababu yake. Joseph anaikala, anashangala bibi ya mkubwa anaangaje dossier na yeye. Asubuhi anajikuta kwa prison. Kumbe zile hatua biko na Farao ashalota ndoto kule na kosa matatafsiri. Inabidi matatafsiri atoke kule mapotifu, njia za kumfikisha fala apite mu prison. Ndio maana kuna vingine vitu ni vibaya, lakini ndani yake vinapeleka amani kwa ajili yetu. Abarikiwe Bwana Yesu. Ndio maana nafundisha ibada ni ya kuheshimia. Ukiona Mkristo amekomaa, manake anaweza fata Mungu hata kama hana intérêt. Ndio maana kanisa yetu leo iko na laana ya mingi. Unakuta Mkristo wa kanisa kutoa tu kiti hapa kibebe pale nje, anapenda kanisa wamlipe. Si tushaviona makanisa yetu pastor? Kazi tu ya bulongo hii kutoa bulongo hapa kitupa kama ni nje pale. Unakuta Mkristo wa kanisa anambia baraza sasa na mimi unipatie sabuni. Si laana hii. Usipoelewa hivi likutia mkanisa utapokea laana bila kujua.
Ndio pengine kazi kwa kanisa hawezi fanya volontaire, anapenda bamulipe na ni kukanisa. Kama ni métier yako hakuna shida. Kwa kazi zinafanyikaka kwa ushirika mkanisa mpaka bakulipe. Maka na kudeplacer vyombo tu hapo kupeleka kwa fundi mpaka bakupatie savon. Kwa mabala ya maisha. Kwa mabala sana. Ndio maana siku moja mbele nitoke hapa kwa madhabahu nilikuwa nahubiri quelque part. Hapa Bukavu sitasema ile kanisa wenda ni ndugu yako ndio alifanyaka vile. Mtu maka nilaga akasema mtumishi utanisamee mimi unaonaka natoka mbele muibada naendaka mkazi. Mie nikawaza ule mtu pastor ni mtumishi wa leta. Juu mtumishi wa leta tunavielewa. Piko kazi ina oblige mtu atoke mbele aende fanya nini? Mkazi. Nikaelewa sema labda mama ni mwalimu au yuko na service ya leta nyingine. Siku mimi natoka kwa ile kanisa niko nahubiri asubuhi. Maka 14 nilikuwa nafanya mkutano ya maombi uaminifu ya 40 jours. Sana naenda niko kwa kibonge niko kumoto. Naona ule mtu saa ule mama anaikala na hii kitu wanaitaka ikisheze ya wanasongea kama bugali ikasonga. Hii tabure. Mnaiona? Nani mnaiona tabure ile ikasonga? Naona anaikala kuitabure pale kwa kibonge hapo. Mbele yake anaweka vifyagio. Nikaambia motari nishushe kwanza. Iko saa macho yangu inafananisha mtu. Nikashuka nikaenda mbele yule mama hivi. Ni weye au ninakufananisha? Papa sasa ushanisahau mtu tuko na mbona tuko na Jumatatu kanisa na ndo ni sababu sasa hii. Nikamwambia mama, uko mulaana au nini? Nikasema au mimi nasahau. Sasa sona maisha ya Bukavu baba ni kujitupa tupa. Mimi nikawaza kimbiaka ibada asubuhi. Unakuwa na kazi ya leta vifyagio. Njoo vinakutoa mu ibada mbio asubuhi. Najua na pauvreté iko mingi maisha ya watu pastor. Sababu ziko za maana. Sababu ziko. Nikama vifyagio. Njoo vinakutoa mbio mu ibada ukishuruza kweli. Asa papa tuombe Mungu atubariki, nikamwambia sina hizo baraka. Nikamwambia vitangu leo. Njoo nilisemaka. Tangu njoo na watu ya Mungu tuangalie langashe zetu. Tuko na uwezo wa kupatia watu maisha na kuwaua maisha. Nikamwambia mama tangu leo mwenye alikuangaza kutumikia hapa akufukuze. Ikifika 15 juu ilikuwa 14 kama 30 kama ungaliki hapa mimi situmikia yake Mungu vile ukafa. Haleluya. Nikamwambia bakufukuze utoke hapa. Unaweza na mtu anakimbia muiba mpaka leo ile mama iko kunyumba iko apiga mabenye. Nikamwambia mpaka siku utaelewa kama ibada inaheshimiwaka maisha yako itapona. Unaweza na mtoto kwa mapambazuko anatoka mbio mbio na sana sana vya maana hakuna vya naenda mitandio tu akibongea na simama hivi jua mzima mchana mzima kwa mitandio hivi utakufa masikini. Hauyaelewa importance ya ibada. Si unaona mnanungunika. Utakufa masikini. Batu biko nafunga madepo juu ya ibada. Pastor mimi nasema uongo. Batu biko nafunga ma entreprise banafunga juu ya ibada. Weye mitandio ya mkichwa ikutoe mbio muibada asubuhi kweli. Kila mweko na ile tabia hapa, usipobadilika maisha yako itaharibika. Na isemea masabauni utaharibika. Uitike amina, usiitike amina, usipobadilika maisha yako inaharibika. Mbona muitike amina tena? Vya kuchangamsha vinaisha. Naona unapumua sasa. Ndio maana kuna mtu mwenye alishinda ibada juma mzima hapa. Hakukuwa vayase, hana kazi, kitanda ya miguu tatu kuna kulamsha witeri, na ndio maana uko masikini. Batu kwa kubitanda ya bei ya heshima, banalamka katere bako mdushe, banataka kupapaka na kuibada. Wewe manyumba yenu ya semi ikulalisha mpaka witere, mtu mzima uchelewe mapambazuko. Kitu kingine naangaliaka. Sasa baba, nimechelewa kulamuka, tena nimechelewa, unalalaka wapi? Ajabu. Unakuta wengine nasikia makanisa yetu vituko tu. Ase baba utanisamee, hii siku niko laamka nyuma, niko nashtuka nyuma msingise mama eh. Ungali kuimatele ya metre 20 unaweza laamka witere. Bado yuko alala kumatela za heshima.
Chumba iko sa vile ni basi mtu alala amo mais 4 heures shata réveil, anaanza nawa, anaanza lipopera kwenda kuibada. Mtu anayala amo maisha kuheshimu ibada. Na ndio maana maisha inatuharibikia. Inatuharibikia. Hapa ungali hapa kaliba. Kwa nyumba ya mbao, vumbi kuna kuta mpaka kitanda. Ulamke witere mama. Ajabu sana, ajabu sana. Nasikia huruma, nakusikia huruma tu. Hivi vinaweza kwa sababu vitachekesha, maybe inaleta huzuni kanisa. Nadhani Pastor Milengo unapitaka mvile, mwe wote mnapita mvile. Uende mercredi pale ku ISP, uangalie baramiste magari iko pale. Si mercredi ya kesho, pita ku ISP 15h30. Uangalie wanaume biko nafunga madepo za kazi, banakuya ingia muibada pale kwa baranamiste na banaheshimu ibada. Mimi utaona mtu muibada kwa mbio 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 mbio, hauna maisha, hauna kitu, na kutulia muibada hautaki, tukufanye ae. Mtaponaka wakati gani mwei? Siku moja mchungaji wa Soni nilikuwa naongea naye wa Betani, akaniambia Néhémie, msiku zimepita, mimi naanza nafika kumwisho, tunasikia kabisa huzuni ya mingi. Si mimi nashangaa kuona watu wote hapa. Mimi nashangaa. Niliwazia depuis lundi ndawaona hapa. Heureusement wote mlikuwa safari, karibu mlitoka safari leo, wote mbarikiwe. Tunashukuru. Ni huzuni, vingine tunaweza viongea vinaleta huzuni. Mchungaji wa soka ananiambia ushuhuda ambao nilichekeshaka sana na ikanitia huzuni. Alikuwa na higari moja kwenda hapa kama ni Kasika kama ni Mwenga. Alikuwa na higari hapa ya kwenda na Mwenga. Ikashikuta kila siku anakuwa muibada, banamuita, "Baba, gari inatuharibikia. Tulikuwa tunahitaji franga, tuingize mreparation, tutumie pine." Maana mtu anakuwa asite muibada juu ya nini? Higari. Maana abawezi muita na yakuwa muibada. Kila siku kwa muibada, "Baba, tunaharibikiwa, waambie watuletee, tunakuhamia fasi fulani." Akasikia ile gari na muima raha juu ya ibada. Akatamkaka kwa mazao akasema, tangu leo pale kwenye ile gari na kufia nisisimamake tena. Mtu anaona kama vitu vya mwili vinataka kumharibishia hewa ya ibada. Amen. Ndio maana ibada ndio ina identify kama mtu ameokoka. Ibada ndio inafanya mtu akomale kiroho. Kadiri unashiriki ibada, kadiri unaelewa Mungu mwenye uliamini. Nani mwinjilisti mweko hapa? Papa Chigega. Tunapohubiri watu waje kwa Yesu, tunawaambia neno lingine gani baada ya kuamini kwao? Baada ya kuamini tunawabatiza. Neno tunawaambiaka ya pili ni nini?
Washike ibada na ikiwezekana wachague, yani niseme huduma waweze kufanya ndani.
Neno ya kwanza ulisema ndio nataka utagatishi. Tunabambiaka hivi uanze shiriki kanisa juu ya nini tunabambiaka vile? Maana yake hivi vya kuamini utavielewa Yesu mwenye uliamini mule muibada ndio atakufundisha maisha ya Yesu, maisha ya Kristo inahitaji nini na nini ufanye kama Mkristo. Haleluya. Ndio maana ukiona Mkristo wote mwenye hana tena kiltiri ya kulamkia muibada amekufa hata kama yuko na huduma. Amekufa hata kama yuko ni nabii, amekufa. Hawezi kuwa nabii usikie wengine, kuya usikie wengine. Na ndio maana ignorance iko mingi makanisa yetu leo. Unapenda skuli hubiri njoo utishe mwingine yote. Hii juma ni juma ya neema, mwenye atakosa atajikosea, utatuambia nini? Nini utatuambia? Nini utatuambia? Na kutisha watu kwa stati utatuambia nini? Kuyo usikie wengine. Hakuna mtu, hakuna niveau ya kiroho inaweza kulimite basi kuongezee mwa ya Mungu. Haiko. Haiko, haikusikiliza wengine. Mbona amina naisha papa? Sikiliza wengine. Hakuna niveau ya kiroho na kuambia niko specialist. Hakuna specialist ya kiroho. Kuya usikie Néhémie, usikie venye niko nafundisha, unaweza toa amo faida. Njoo maana baada ya Israeli kutoka Babiloni, Ezra anafika mu Yerusalemu, anakuta wameoa mwanamke mataifa zingine. Ezra anasirika, anavunjika moyo. Banaambia Ezra, jipe moyo, uwe na moyo mkuu. Shughuli hii inakuhusu wewe. Hivi ni responsibility. Ndio maana kuna vitu mkanisa hawezi fundisha mtu kutoa sadaka, kukunywa meza ya Bwana, hawezi fundisha mtu vile mkanisa. Hapa ni aibu.
Mama yangu liko pale. Simama kwanza mama, simama. Mama nakufurahia eh? Sasa mtu sasa vile mama kwa miaka kwa nao Kristo. Ase mimi Néhémie nikie kufundisha kutoa cha kumi. Mnavielewa? Eske ni halali? Tuambia tu kwa watu wazima. Huyu ni mama. Ase mie na kia mfundisha huyu ayo kutoa cha kumi.
Bandugu
Miaka kuna mwokovu. Bangana kufundisha kutoa cha kumi.
mikoshi mikoshi.
Bile ni vya kufundisha hapa. Saba taingia mu system ya kuwa mali ya kanisa, bajua kama mtu anaokoka na mali yake yote. Ndio maana kuna vitu vingine mtu akiokoka anajua kama hii inakuwa tu droit yangu nivifanye. Kushiriki ibada inakuwa jukumu yako, kutoa ibada, kutoa sadaka, cha kumi, vile vyote vinakuwa responsibility ya mtu anaitwa Mkristo. Amen. Sawa sawa. Sawa sawa. Tushiriki ibada. Kitu cha tatu kinaonyesha mtu kama amekomaa, maisha ya kukula mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Ni vitu viwili tu vinapatia mtu uhai kiroho: maisha ya kula mwili na damu ya Yesu na maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Basi. Na kitu cha nne kinafanya mtu aonekane kama amekomaa na wokovu yako inakuwa na misingi, ni maisha ya kuishi na Roho Mtakatifu ndani yako. Hivi vitu vinne ukivishika, maisha yako yanapona. Amen. Mungu atupe neema. Yesu akija leo wala kesho, tusikose mbingu. Tusikose kabisa. Mimi nishawaambia hivi, siwezi enda jehanamu, siwezi. Na ikatalaka kwa sauti kubwa, siwezi enda. Kama ushafunuliwa naenda jehanamu, kio niambie. Mimi nasema mimi siwezi. Kukazi ulitumikia Mungu Pastor Zachée, ase upoteleni. Nini takupoteza? Ulifanya nini? Amen. Mimi siwezi enda jehanamu, nishakatala. Jua iwake, mvula iwake, nitamuona Yesu na utukufu wake. Ndamuona. Sinasema ndamuona. Ile mafundisho ya kutisha watu mkanisa, sema waendao mbinguni ni wachache, waendao jehanamu ni wengi. Acha ile mafundisho ya mapepo mkanisa. Acha vile, acha vile, acha vile. Acha vile. Soma Biblia bien, soma Biblia. Mungu aumbe watu kisha wapatie shetani wote kweli? Unaamini vile wewe? Juu yeye afaidike nini? Aba watu yote ni wa Mungu, na sote tujitakase tu na tuishi maisha matakatifu. Mbingu ni zetu. Haleluya! Na tutaingia mbingu, tutaingia. Njoo maana mbele tuite watu kumsalaba. Siku kanisa litafika mbinguni, tunasimama pale kwa bahari ya kioo, ni aterire hivi sasa. Kanisa linaanza pimwa matendo na kuvikwa taji. Maandiko nasema watu wote watapitishwa katika bahari ya kioo. Kisoma Korinto 3:15 anasema seme mtu aseme ikiwa kila mtu atapita bahari ya kioo, matendo yako yakionekana haiko, utaokolewa kama ni kwa moto. Matendo ya kila mtu itafatana naye. Ile mkono uliweka watu poazo hautaipinga ile siku. Haleluya. Ile pudre ulipuliziaka watu machakula kanisa utaiona na macho yako ya nyama. Acharie Bwana Yesu. Kanisa litasimama mbele ya Mungu, mbele ya bahari ya kioo, baada ya kupima matendo na taji. Njoo maandiko yanasema sema wale walioongoza wengine kutenda haki watangaa kama nyota za mbinguni. Baada ya kupima matendo, maandiko yanasema tutaanza vikwa taji. Njoo Paulo anasema sio mimi tu, lakini na wale wote watakaomaliza mwendo kama mimi watavikwa taji. Kanisa litaanza vikwa taji. Kanisa litaanza vikwa taji. Hapa njoo kwenye malaika watauliza hawa ni wanani? Na mimi nataka niulize hivi, juu ya nini malaika waulize? Maana yake hivi, mubile vikundi ya malaika mbinguni kuko wa malaika wenye hawayaona sura ya mwanadamu, parce que service bako wanafanya hayabapermetaka batoke mbingu bake baone sura sa ya Néhémie. Sasa bataona tunaingia mbingu, batu wafupi wafupi, batu wanayala machunuko, batu barega bako, banyindu bako, baoloolo bako, bafulero bako, batasikia hewa inabadilika, banauliza hawa ni wanani? Hakuna malaika atajibia, Mungu hatajibia, hakuna mzee wa 24 atajibia. Mwenye anatujua ndo atasimama, atasema mie ndio nawajua.
Mwana kondoo wa Mungu atasimama yeye peke, anasema hamkuonaka nilipotea miaka 3 hapa sikukua. Aba njoo nenda logota logota, nilibakutoka Mareka chelewa, pengine nikabakuta kasika, pengine nikawalogotea iju. Simama mpesi makofi ya shangwe. Mbingu ni zetu, mbingu ninasema tena, mbingu ni zetu. Tujiandae kikamilifu, siku moja tutaingia mbingu. Yesu ukitaka ubakie wima, ukitaka tu bakie wima, Yesu ataanza presenter église. Funga milango kwa pamoja. Yesu ataanza presenter église. Pale njoo nitaona Pastor Zachée, pale njoo nitaona mzee Kitoka, pale njoo nitaona mzee Walunga. Nipe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pale njoo ndaona mzee Lembelembe, pale njoo ndaona watu wetu wa zamani, pale njoo ndaona wazee wetu waliotangulia. Tutaimba wimbo nasema, wanamwimbia mwana kondoo aliye, haleluya sa
Sasa yu hai, ameyashinda mauti.
haleluya Ye wanamwimbia Bwana wa kanisa, tuimbe ile nyimbo itaimba mbele za mwana kondoo wa Mungu aliyekufa.
Baba wa
Yesu
sasa
yuhai ameyashinda Piga mikono, wanamwimbia Bwana wa
mauti. Wanamwimbia.
Kanisa litashangilia ile siku. Hakuna machozi tena, hakuna magonjwa tena, hakuna kupotea tena.
Wa milele. Sasa
Yuhai ameyashinda. Amen. Nakwambia tukifika pale tutaonana kabisa. Ndaonaka huyu alikuwa Kabuye siku moja. Tutasema mama na ulifika, karibu sana katika mji wa Baba. Tutapigana mayambi pale. Pale njoo watanipresente, njoo Moise huyu. Tunasema njoo Elia huyu. Na ba Elia na ba Moise ni baalikwa, banakia kwa harusi ya mwana kondoo ambaye ni kanisa, batakuwa pale pote. Kanisa linaanza kuwa kurone taji za haki, taji za ushindi, taji za uzima. Tunavikwa taji kulingana na kazi ile kila mtu alifanya. Ndio maana Mkristo wa Kabuye na kushauri, tumika kwa nguvu, hata kama watu hawakuelewi leo, tumika tu, hata kama watu hawakupatia courage, tumika tu, malipo yetu inakuja. Maandiko yanasema yeye ajaye hatakuja wala hatakawia, mwenye haki yangu hataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Baada ya miaka 3 ya Yesu kumalizika, Bwana tuingiza mwingine toza edmi, tunaingia kumeza mwana Yesu, tunakula urejerejo wa milele, tunakula sosi za milele. Kanisa linakula meza ya mwisho ambayo Yesu alisema sitakula tena nanyi uzao wa mizabibu mpaka utakapokuja ufalme wa Mungu. Tunakunywa ile meza ya mwisho, tunakula chakula, tunakula vinywaji, kanisa linafurahia na kuombea Mungu. Mtu wa Mungu usipotee milele. Haijalishi maisha ni mazito, haijalishi watu wanakusukuma sukuma, kazana tu, kazana tu, siku moja tuingie katika ufalme wa milele. Inua mikono juu, inua mikono juu na kuombea asubuhi ya leo, katika hali zote, katika mawimbi yote, katika situation zote. Jikaze mtu wa Mungu, jikaze mwimbaji mwenzangu, jikaze mhubiri mwenzangu, tusipotee milele. Kuingia jehanamu iko balaa, iko laana. Naombea mtu mmoja wa kaburi, iwe kwa mauti au kwa parapanda, neema ya kurithi ufalme Mungu atupe hayo. Asante mwana kondoo, kwa sababu leo umetuleta hapa, umetuleta hapa kwa sababu ya kusudi lako. Saidia kanisa tusipotee milele, saidia kanisa siku moja tukuone. Hii ndio matumaini yetu sote, hii ndio furaha yetu sote. Siku moja tukuone pale mbingu, tufurahie, tufurahie, tuimbe zile nyimbo za shangwe, tuimbe zile nyimbo za shangwe, tukushangilie katika utukufu wako. Saidia mtu mmoja mwenye hapa, mwenye roho yake inatekwa na dhambi, asubuhi leo akurudilie, ajue kama saa tusiyozani mwana wa Adamu atakuja, watu wako wajitakase tena. Mungu tunakungoja, ukija leo, ukija kesho, ukija juma kesho, usisahau mtu wa Kabuye mwenye alitoka franga juu ya kazi yako, mwenye alitoka muda wake, mwenye siku moja alitoa maisha yake katika wewe. Neema hii tunaiomba kwako katika jina la Yesu. Hallelujah. Hivi niko nasema hapa, niliwazia utakimbia utafute msaada ya milele. Hivi niliwazia utachunga niite watu. Tunaweza toka hapa na parapanda inalia.
Tunaweza maliza mkutano ya chai itaanza kesho na parapanda inalia. Ndio maana mtu wa Mungu kila siku lazima ajiandae. Ndio maana kila mtu ajue jukumu yake Mungu, uitumikie. Siku moja ukuwe na haki ya kulipwa. Inawezekana uko hapa, kuna nafasi ulipita ukasikia moyo umechoka, kuna nafasi ulipita ukasikia tumaini linaanza potea. Njoo utafute msaada, njoo utafute msaada. Hivi bana kimbiaka kubitafuta ya nasema bana bana kimbiaka kubitafuta hivi abirudia. Asante kaka raite karaba ya kanabarako. Hivi bana bikimbiliaka kubitafuta. Mtu wa Mungu uelewe kama maisha haitatupatia chance mara pili. Tunaweza achana sasa, unasikia mhubiri alishasafiri. Saa hii unaweza achana, unasikia mwenye alihubiria mchana alishaenda. Kimbia uponyeshe maisha yako na hukumu ya milele. Kama uko na uhakika parapande kilia, unaweza enda, bakia pale. Kama uko na uhakika parapande kilia saa hii, neno la Mungu alijatumwa kwa bure. Kila neno linapoanguka linaanguka kuwatengeneza watu. Ni mara ngapi ulishinda ibada na hakuna rezo za msingi? Kama na wazani uzizi ndio utakosesha mbingu, na kushinda ibada inaweza kuima ufalme wa Mungu. Kimbia uponyeshe roho yako na hukumu ya milele. Kimbia. Biblia inasema zaeni matunda yapasayo toba. Shoka imewekwa kwenye mashina, iko tayari kukata. Tuikale mkanisa miaka tukose mbingu kweli? Bengine babake mstari tu vile msimame mpaka kule nyuma. Kama fasi naisha unasimama mstari mpaka ile ranje yote msimame. Bandugu, hii ni neema ya kipekee. Nasema tena, hii ni neema ya kipekee, hairudi yaki mara pili. Kuna fasi nilikuwa nahubiri, mtu akakia nibariki akanipatia 1000 francs, asa nipe transport. Après 3 heures du temps wakaniambia yule mama alipatia franga asubuhi, ukamuombe, alikufa mchana. Nikasema maana yake ile maombi nilimuombea mchana ndio ilikuwa yake ya mwisho. Ndio maana kila neno linapoanguka linabeba kusudi la Mungu. Na kama uko mkutano fasi ya kukuya haiko, simama pale kwenye huko uombewe. Mwabo tebako hapa mwenye yabatizwa. Biblia inasema mtu asipoamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hana uzima milele ndani yake. Weka mkono juu.